Na mtazamaji, siku hii ya leo ODM imesherekea miaka 20 upande wa Gusii Stadium, mtazamaji wangu, na kwenye hii video nataka nikuoneshe tu vile viongozi wa ODM wamepokelewa Kisii siku hii ya leo Gusii Stadium, mtazamaji wangu, ukizingatia kwamba hii kwa muda mrefu imekuwa ngome yake ya kisiasa Raila Amolo Odinga, lakini nataka tuone baada ya broad based government, mtazamaji wangu, ama baada ya Raila Odinga kufanya handshake na William Samoei Ruto na kuingia kwa serikali ya Kenya Kwanza, kama bado Raila Odinga ako na influence Gusii, mtazamaji wangu. Ukizingatia siku hii ya leo Dr. Fred Matiang'i alikuwa na Uhuru Kenyatta kwa sababu mtazamaji wangu alikuwa na NDC na Jubilee. Nataka nikuoneshe mambo ya ajabu ambayo yamejitokeza siku hii ya leo wakati Raila Odinga alikuwa na timu yake wakisherehekea miaka 20 ya ODM huko Gusii, mtazamaji wangu, furugu ambayo imeweza kujitokeza, lakini pia na mambo mengi ambayo tunataka tuizungumzie kwenye hii video na tuangalie vile wameweza kuzungumza kuhusu Dr. Fred Matiang'i ambaye anatafuta kiti cha urais na Uhuru Kenyatta ndio anamuunga mkono. Kidogo tu kabla sijakujazia hizo video, mtazamaji wangu, na kuomba kidogo tu tazame. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya kumsaidia Baby Faith. Baby Faith ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa na shida ya roho na madaktari wanasema kwamba yuko na shimo kwa roho na anatakiwa kufanyiwa upasuaji, mtazamaji wangu. Na kama unakumbuka vizuri ama kama unafuatilia hii channel, huyu si mtoto wa kwanza kuweza kumsaidia kwenye hii channel akiwa na shida ya roho. Juzi tu tulikuwa na mtoto mwingine, nadhani kwamba huu ni watatu sasa. Huyu ni mtoto wa tatu ambaye tumemsaidia akiwa na shida ya roho na kufanyiwa upasuaji na akapona kabisa. So, vile tu huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kumsaidia Baby Faith kwa kuweza kufanya ile challenge yetu kama kawaida ya 100, 200, 300, 400 kulingana na uwezo wako, vile huwa tunafanya tu. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa hii channel, hii si jambo la kwanza kuweza kulifanya. Tumefanya mambo mengi, tumesaidia wamama ambao wako na shida ya kansa, tumesaidia watoto kwenda shule, tumesaidia mambo mengi, na leo mtazamaji wangu tumefikia kwa Baby Faith tuweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu familia yake, ukiona nimekuja hapa kukuongelesha, jua kwamba familia haina uwezo kabisa ya kuweza kufanya hiyo kazi. So mtazamaji wangu, kama vile huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kusaidia Faith kutoka kaunti ya Makueni aweze kupata uponyaji, na namba ya mzazi wake in case unataka kuongea na mzazi wake, mama yake, kwa sababu hana baba, ni single mother, unaweza ukaongea, namba iko hapo chini kwenye sehemu ya comment section, nimeipin hapo ili uweze kuzungumza na wazazi wake in case unataka kuwaongelesha tu, ama wewe ni daktari unataka kupata maelezo zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Na Mwenyezi Mungu hazidi kuwabariki tena zaidi pamoja na kuwaongezea tena zaidi. So mtazamaji wangu, kabla sijaharibu muda wako sana, nataka sasa utazame hizi video za moja kwa moja kutoka Gusii Stadium, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Mwenye macho waambiwi tazama. Wale watu ambaye walikuwa wanataka kujua Kisii na area hii ambayo mimi natoka wako kwa chama gani, leo wameona dhihirisho ya kwamba hawa wako katika chama ya ODM. Si namna hiyo? Jambo la pili, serikali ambayo inatawala hapa Kisii, ambayo inaongozwa na Simba Paul Simba Arati, Simba Netaya, ni serikali ya ODM, na tutahakikisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya kwamba serikali ya ODM ndio itaongoza tena baada ya 2027. Jambo la pili, mimi nataka kusema hivi, sisi kama chama tunasherehekea miaka 20. Miaka 20 ambaye tumesaidia hii nchi kama chama, tukiongozwa na kiongozi wetu Baba Raila Amolo Odinga. Chama hii ya ODM ndio imeleta katiba mpya katika Kenya. Chama hii ODM ndio imeleta demokrasia katika Kenya. Chama hii ODM ndio imeleta utawala bora katika nchi ya Kenya. Chama hii ya ODM ndio imekataa mapinduzi ifanyike katika nchi yetu ya Kenya, tukiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga. Vyama ni vingi, lakini chama ni moja. Vyama ni vingi, chama ni moja. Chama hiyo inaitwa ODM. Na sisi kama watu ya ODM tunajua tumetoka wapi, tunajua tuko wapi, na tunajua tunataka kwenda wapi. Si namna hiyo? Juzi simulisikia baba akiongea? Simulisikia baba akitoa taarifa ya habari? Simulisikia?
Hiyo ndio msimamo wetu kama chama. Sisi ni wafuasi ya baba na tutaongozwa na baba na tutahakikisha ya kwamba kuna utulivu katika nchi yetu. Saa hii vile tunaendelea, tuko katika broad based, lakini sisi tumejipanga, tutahakikisha ya kwamba ODM is going to form the next government or they will be part of the next government. ODM will never be called an opposition party again in this world. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hayo machache sasa, wapi DJ? Nataka afanye sherehe moja, alike Simba Arati, sasa aongeze aalike vigogo na wakurugenzi wa chama wakiongozwa hapa na deputy party leader wetu kutoka Pwani anaitwa Abdul Samad Sharif Nasir, chama chairperson ya chama Mama Gladys Wanga, Governor Ochilo Ayacko.
Na kama utaki uketi chini, mlango iko wazi kule, tafadhali. Watu waketi chini hapa. Kila mtu achukue kiti na aketi chini. Kila mtu. Huyo mmoja ashughulikiwe hivyo, lakini mrudi pande hii. Keti chini. Kila mtu aketi chini. Hao wangwana hapa keti chini tafadhali. Tuketi chini. Hii team keti chini. Keti chini. Mtu yeyote ambaye ni mwizi hahitajiki hapa ndani.
Mtazamaji wangu, hivyo ndio hali imekuwa siku hii ya leo upande wa Gusii Stadium, mahali ambapo mtazamaji wangu Raila Odinga na timu yake wamesherehekea miaka 20 ya ODM kutoka mwaka wa 2005 wakati ODM Party ama Orange Democratic Party iliweza ama movement iliweza kuanzia mtazamaji wangu hapa nchini Kenya. Hiyo ni miaka 20 ambayo ODM wamekuwa wakipata nafasi kubwa hapa nchini Kenya, watu wamekuwa wakipenda ODM, lakini ukiangalia sasa hivi inaonekana wazi kwamba kama Raila Odinga ataendelea kukaa na William Samoei Ruto mwaka wa 2027, kwa mara ya kwanza ODM itapata kura chache sana. ODM itapata nafasi chache katika Member of Parliament, katika Senate, katika governors na MCAs. Kwa mara ya kwanza kutoka wakati ODM ilianzishwa, inaonekana kwamba sasa itashuka chini kabisa kwa sababu ya kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu ukiangalia mahali kama Kisii, mtazamaji wangu, hii ni ngome ya kisiasa ya Raila Odinga, lakini angalia kwamba Kisii inasimamisha Dr. Fred Matiang'i ambaye leo hajakuwa kwa hiyo mkutano ya Raila Odinga, alikuwa na Uhuru Kenyatta. Na ukimsikiza Uhuru Kenyatta vile amemshambulia siku hii ya leo, in fact video ambayo nitakuwekea hapo next ni video ya Uhuru Kenyatta akimwattack William Samoei Ruto. So kulingana na vile Uhuru Kenyatta amezungumza siku hii ya leo, anaonekana kabisa kabisa hayuko upande wa William Ruto na broad based government. Inaonekana kwamba Uhuru Kenyatta nia yake kabisa ni kumsimamisha Dr. Fred Matiang'i mwaka wa 2027. Kwa hivyo hayuko kwa broad based government vile tulikuwa tunamfikiria kwa sababu ya zile picha ambazo zilisagaa juzi, Wambugu Ngunjiri akionekana na kina Fred Matiang'i. Inaonekana kwamba Wambugu Ngunjiri alikuwa anajaribu tu kudivert attention ya Wakenya na kujaribu kumpaint Dr. Fred Matiang'i vibaya ili Wakenya waanze kumuona kama msaliti. Na ndio maana mpaka leo hii Rigathi Gachagua hajalizungumzia hilo. So mtazamaji wangu, ukiangalia vile watu walimpokea Raila Odinga siku hii ya leo upande wa Gusii Stadium na vile huwa wanampokea ni vitu mbili tofauti sana, na hizi zinafaa kumsignal Raila Odinga hajue kwamba 2027 haitakuwa rahisi sana kwa upande wake, itakuwa ngumu sana kwa upande wa Raila Amolo Odinga 2027 kuweza kutangazwa mshindi. Haitakuwa rahisi hata kidogo, mtazamaji wangu, kwa Raila Odinga kumsaidia William Samoei Ruto kuwa mshindi mwaka wa 2027 katika uchaguzi mkuu, kwa sababu Raila Odinga influence yake imeenda chini pindi tu alipojiunga na serikali ya William Samoei Ruto. Lakini hiyo ni maoni yangu tu, mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu tarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.